Aliye mbele yetu ni Oscar Richard, bondia machachari mahiri ambaye anaitikisa nchi sasa. Ni bondia wa kimataifa kabisa ambaye anatoka kwenye kempu kubwa na kozi hapa maeneo ya Mabibo, na yeye anazungumza kile kinachoendelea kuelekea tarehe 29 kwenye Dar Boxing Derby ambayo itapigwa kutoka viwanja vya Kijitonyama, na yeye akiwa na kaka mkubwa Tony Rashid, na dhamira yake ya muda mrefu imetimia. Alikuwa anamhitaji sana na sasa amempata. Lakini kabla hatujazungumza tarehe 29, kuna sakata linaendelea kwa mabondia wenzetu, mabondia wenzenu, mabondia hao wa kike, namzungumza Jessica Mfinanga na pia na Eugene Kayange ambao wako nchini Afrika Kusini mpaka sasa na walikuwa kwenye fight na mapambano yao yameisha katika picha ambayo haieleweki. Mara huku kumerushwa taulo na aliyerusha taulo hajulikani, mara huku imetoka KO ambayo haielezeki. Wewe ni bondia, umeshasafiri kwenda nje Urusi na maeneo mengine yote. Nataka uniambie kina picha ya jumla mabondia mkienda nje ya nchi inavyokuwa, na nini rai yako sasa ama ushauri wako kwenda kwa TPBRC. Karibu sana Oscar.
Kikubwa kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa waga ni changamoto kubwa sana, ila kwenye hili hapa, kwa sababu kama watu wameweza kufanikiwa kuzinua ngumi za Bongo kuwa mchezo namba 2 pendwa Tanzania, nadhani hawezi kushindwa kuwasapoti mabondia kuelekea katika nje ya fight, hasa gemu za nje. Kikubwa tu ushauri wangu kwa kamisheni za ngumi au watu husika, waziri wa michezo ajaribu kuongea vizuri na watu wa media kujua hili wanalifanya vipi, maana tunaona changamoto ni nyingi sana, mabondia kibao, sio kina Abdullah Mbabe, kina nani, mabondia wote ambao wanasafiri nje ya nchi wanakutana na changamoto nyingi sana kama zile. Yeah.
Kwa hao watu wa kike, kwa watu wa kike kwa walivyotazama na taarifa zinavyotembea, unafikiri walitendewa haki, walitendewa sawa na wageni wao kwa Afrika Kusini?
Sijajua kwa sababu refarii nao waga ni wanadamu, wana mapungufu ya kibinadamu, lakini kuna matukio ambayo yanaonekana kabisa ni vitu kama inakuwaga ni michongo au ni mipango. Kwa hiyo kamisheni nilikuwa na ombi ya sasa, kamisheni ambayo mpya hii wajitahidi kuwa wakali na kuangalia fight, kuwasiliana vizuri na kuwapa watu ambao watakuwa sahihi wa kwenda nao kule ili kusimamia A to Z. Yeah.
Inasema kwamba mpaka sasa hawajapatiwa pesa zao na promota, na hata hoteli walikuwa wamefikia wameondoshwa. Kwa hiyo sasa hivi kuna Mtanzania akawapokea pale maeneo ya Soweto ndo yupo nao. Hali kama hii kwako bondia wewe inaumiza kichwa kwa kiwango gani ukikutana nayo katika ukiwa ugenini?
Inaumiza kwa kiasi kikubwa kwa sababu tunajua kwa maisha yetu tuliotokea, unaenda sehemu fight, mtu na malengo yako, na hizi ngumi kama tunavyojua, so kama unaweza kucheza kwa muda mrefu ni mambo ya umri. Kwa hiyo inakuwa inaumiza sana, hasa ukiangalia matukio kama yanajirudia isha kutokea South Africa, James Sangi, big promoter mkubwa kabisa South Africa, na mabondia kina Muhsin Kizota, ilitokea hivyo hivyo, na baadhi ya mabondia sehemu mbalimbali waga inatokea, lakini rai kubwa kwa kamisheni ya ngumi, waziri wa michezo ajitahidi kulisimamia hili kwamba haki ya bondia huenda kamba itumwe kama walivyofanikiwa hapa Bongo, kwa sababu Bongo hapa tunaona kabla ukishuka tu ulingoni haki yako na unapata. Kwa hiyo waweze kulisimamia hili nalo kimataifa zaidi ili iweze kuwa hivyo, maana tunaona hawezi kujisikia vizuri ukiangalia wametoka mbali sana, far away kwenda kupigana, anapigana bado tena mazingzong kwenye malipo nayo tena inakuwa mauzauza, basi inakuwa sio jambo zuri. Na ningeomba tu serikali iweze kusimamia hili kwa undani zaidi.
Wewe umesafiri nje, umewahi kukutana na mambo yanafanana haya au mnaendaga kimya kimya mnarudi msemi?
Mambo haya huwaga ya baadhi ya maboksa shakuta changamoto huwaga ni nyingi sana. Unaweza kuwekewa kitu kwenye vyakula, baadaye mtu ujisikie vibaya, uweze kuachia fight. Yani visa huwaga vingi sana, na hasa mapromota babaifu babaifu, nadhani hata Bongo hapo tu, na imani tu serikali ndio ito mkubwa waweze kutoa macho ili vijana wao waweze kupata haki zao.
Bwana, twende tarehe 29 sasa ambako kuna ngoma Nagwa. Tushazungumza mimi na wewe Neverland Hotel kipindi fulani, ukasema kwenye uzito wangu baada ya kumalizana na Tyson na kumpiga South Africa.